Jiografia ya Angola ni ngumu kuliko ya Botswana.
Umeona sasa?
Wameenda pale Azam wametuambia vitu vingi, lakini Botswana ni easy.
Umeona sasa? Jiografia ya Botswana ni rahisi.
Yes.
Tulia. Jiografia ya kwenda Ethiopia ni ya kwenda nani Angola ni rahisi. Kwa nini ni rahisi?
Taratibu.
Jiografia ya Angola inavyoonyesha hakuna transit ya ndege. Maana yake kwenye mindset zako unajua kabisa mimi natakiwa kukodi ndege moja kwa moja kwenda. Nisikilize wewe unapoongea na mimi kaa sawa sawa. Mimi nimetembea Afrika najua.
Tatizo Yanga, tatizo tarehe.
Nakupa elimu ya vitu vingine, jiografia ya Angola.
Unakwepa, unahamisha goli.
Na ndio maana mpaka sasa hivi nina ushahidi wa kutosha. Hata hiyo Dar es Salaam Young Africans kwenye usafiri tayari kuna ndege wameshazungumza nayo ya watu 28 wanakodi na kwenda moja kwa moja.
Yao Yanga hao.
Tulia Yanga, sawa?
Simba.
Tulia. Sisi jiografia ya kwetu sisi haikuruhusu kwa 100% kuchukua ndege ya moja kwa moja.
Ehe. Jiografia yenu nyinyi ya Urusi hiyo.
Sio ya kwetu sisi. Jiografia ya Botswana. Wewe Botswana umeshawahi kufika?
Ah, kaka.
Ngoja, umewahi kufika?
Kaka wapi?
Umewahi kufika?
Jeuri ya kwenda hivyo kwa tumeianza, si ndio? Kisukari kibaki hapa hapa. Ya, Simba amecheza fainali ya shirikisho Afrika na akacheza game na mtani wa jadi, zote zilikuwa game tafu sana. Hazina jiografia zina nini, lakini Simba akacheza kwenye kiwango cha juu sana. Kwa ukubwa wa Simba barani Afrika, klabu nambari 5 barani Afrika, haiwezi kucheza tarehe 16 ikacheza tarehe 20 kwenye bara la Afrika. Maana ukubwa wenu uko wapi? Kisugu. Kisugu sio mnakimbia kitu hapa.
Isike, kwa sababu we mdogo wangu mimi nakulazimisha lazima nikujibu, lakini swali lako sikupaswa mimi kulijibu.
Kabeke. Waambie wananchi.
Isike, unaweza ukacheza tarehe 17 ukacheza na tarehe 18. Unaweza ukacheza tarehe 17 na ukacheza tarehe 20. Issue tunazungumzia jiografia ya usafiri. Hii mechi Simba hachezi Mbagala Chamazi.
Hii mechi anacheza
Hii mechi unayozungumzia, weka makala nani Josh kama hiki na wewe.
Kwa Simba sana. Hata Kisugu mimi hapo hapo.
Kisukari kimekupanda. Sisi tunataka ukae kwenye hoja.
Kisugu hapo hapo. Simba wanaenda South Africa, si ndio? South Africa kutoka Tanzania hadi South Africa ni masaa 4 kwa ndege, si ndio? Kutoka South Africa kwenda Gaborone, kutoka manake hapo Botswana ni lisali moja, si ndio? Kwa ndege lisali moja dakika 45 kwa ndege, lisali moja kwa treni. Unaelewa kwamba unatoka South Africa kwenda Gaborone. Sasa unapotuambia jiografia, kwa sababu pia hamna jiografia inaonyesha kwamba ukitoka Tanzania lazima uende Ethiopia,
Yaani
Unajua
utoke Ethiopia uende South Africa.
jiografia yako ni
nimefurahi Kisugu alipokaa mbele ya mic, watu sasa wanaona tuna waandishi wa namna gani. Kwanza unapozungumzia jiografia ndege ya pangi Kisugu muda wa kuondoka. Atulia kwanza wewe. Mnapouliza maswali yenu kuweni makini. Tunapozungumzia jiografia ya usafiri, maana yake usafiri wa ndege, mwenye ndege namna ambavyo yeye alivyopanga muda na utaratibu wake siku afanyaje ya kuondoka. Leo inawezekana Simba akatakiwa kuondoka tarehe 17, lakini tarehe 17 ndege hamna.
Hapo unaongea mawazo yako au unaongea swala la ndege?
Tulia, ngoja, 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 tulia. Tulia, tulia kwanza, tulia, tulia, tulia.
Dunia hii haina ndege.
Tulia shehe. Leo waandishi watu watakujueni tulia alete.
Ndege ikosekana. Ndege inakosekana vipi leo? Yaani Simba imesafiri logistics zote mjini.
Tulia shehe, lete, lete.
Kisugu, tubaki kwenye jiografia.
Klabu namba 5 barani Afrika unaizungumza.
Tulia, tulia basi.
Tubaki kwenye jiografia.
Nyinyi mmeuliza. Nyinyi mmeuliza.
Unapotoka
Au jiografia unazungumza la latitude.
Tulia basi. Nyinyi si mmeuliza. Mnataka majibu kutoka kwa nani?
Tupe jiografia.
Nani anapaswa ajibu?
Wewe hapo.
Hapa usiongopee watu.
Msipapatike, tulieni.
Tupe jiografia.
Usiongopee watu.
Nimesema hivi, jiografia ya usafiri na namna mbili. Unajua alipozungumzia jiografia ya usafiri, wao labda wamejua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usafiri wa ndege sio basi kwenda Mbagala. Tulia basi.
Ina maana Simba wanaweza kufanya ngoja logistics za hapo hapo.
Tulia, ngoja, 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 tulia shehe. Tunabishana, tunazungumza. Ngojeni sasa, tulieni.
Logistics za ndege unatakiwa uripoti. Ngoja, logistics za ndege Kisugu.
Nasema hivi.
Unatakiwa urequest ndege ni siku ngapi?
Leo mpaka tuone panapovuja.
Kwa logistics za ndege maana Simba kwenye ratiba wanajua tarehe 17 kwa tarehe 20 wanacheza.
Ujue mpango wa Afrika hii, mpango wa Azam.
Maana yake Simba walikuwa wanajua kabisa namna gani ya kutakiwa kusafiri. Yaani Simba hawajakurupuka kusema nane tunatakiwa tusafiri leo.
Au ndio yale mambo kwamba hata uwanja ulibadilisha ulikuwa mjui.
Au jiografia inasemaje?
Mimi nimeongea jambo dogo sana. Mimi nafikiri watazamaji wenu watanielewa ninachozungumza. Unaweza ukapanga tarehe 16 kuondoka. South Air tarehe 16 hiyo unaopanga wewe kuondoka, ndege wanayo?
Ethiopia.
Hata ngoja tulia basi.
Wao South kuna Ethiopia.
Ngoja, ngoja basi. Tulia basi.
Ethiopia and South Africa.
Hapo hapo tunabaki kwenye Ethiopia. Nataka kuondoka tarehe 17. Ethiopia ndege wanayo? Je,
Zipo.
Yaani ndege zinakosekanaje?
ndege zipo, nafasi ipo? Tulia basi. Tulia.
Sio zipo na nafasi ipo.
Do.
Ngoja tuingie kwenye mtandao,
Hata kama tunajua
Hapa sasa tunabishana.
ndege tuangalie. Ngoja tuangalie ndege.
Hapa sasa.
Tarehe 17. Tuangalie ndege Ngoja, mambo yasiwe mengi.
Yaani ndege hamna. Kisugu usiongee. Yaani ndege kwa nini siwepo?
Leo mpaka mtuambie tatizo ni Yanga, tatizo ni nini?
Maana unatuambia ndege si ndege hamna.
Tuambie. Ndege naingia hapa kwenye ndege leo, ngoja.
Mara si ndege.
Ngoja, mtatuambia tu leo. Tarehe 17 mna ndege? Ngoja.
Swala ninachozungumza usafiri wa ndege sio usafiri wa basi.
Sawa.
Natoa elimu nyingine. Tarehe 17 unaweza kutaka kuondoka.
Sawa.
Ndege ipo ya saa 6 imejaa.
Yaani wewe unapata saba, ngapi?
Ninaomba vipi tunataka request muda mrefu.
Kisugu.
Yaani Kisugu unatuongopea. Yaani kama gari, yaani unaona kama ile Abudi. Ngoja Kisugu jua anaona ngoja.
Mwandishi Malika amepata anawaka.
Kisugu anaona kama ndege Abudi kwamba ngoja basi.
Leo isike, ngoja niwaambie basi.
Taratibu basi.
Leo Watanzania wanajifunza tuna waandishi wa namna gani kati yao.
Sawa, no, iko sawa.
Tulia, tulia basi.
Twende taratibu, usipanic.
No.
Nimesema hivi, narudia tena. Booking unaweza kuifanya hata siku 10. Yawezekana siku 10 zile unazozitaka wewe, ndege ikawa imefanyaje?
Wewe unaongea zana uofu zana, uhalisia zana.
Hamna siku 10. Hofu zana, uhalisia.
Uhalisia.
Ona, hiyo zana.
Haiko hivyo.
Uhalisia.
Huwa haiko hivyo.
Nitakupa
Uhalisia si
Kuingia kwenye ndege, yani Simba
mfano mmoja mdogo.
hiyo ni zana,
amekuwa
Nitakupa mfano mmoja mdogo.
hisia.
hizo ni hisia.
Kisugu, mashirika ya ndege yapo mengi,
Yaani hizo ni hisia. Huyu anafanya kazi kwenye ndege, huyu anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege, huyu kameramani wangu
Mashirika ya ndege Oi.
yapo mengi sana.
mimi anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Ewa, sasa mimi nataka kuongea na wewe. Ndege zinajaa zijai?
Ongea na Tanzania.
Ndege zinajaa,
Ndege zinajaa aidha kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka.
yani inategemea na population ya watu.
Very nice, nimemaliza tena swali lingine.
Ndio nini?
Kwamba unamaanisha
Ako.
Maana yake nakubaliana. Yule sema mfanyakazi kwenye ndege anasema inawezekana kumbe ndege hata mwaka mmoja ikawa imejaa. Ndege unayotaka mwakani ukaambiwa pia imejaa. Kweli sio kweli?
Kweli inawezekana,
Sasa kama unaokataa tarehe 17 nini?
tarehe 17 ndege zimejaa swali.
Kwa Simba na asafiri.
lakini mashirika yapo
Tarehe 17 ndege zimejaa.
Ngoja, ngoja basi. Kwa Simba asafiri kwa sababu ndege zimejaa.
mengi Kisugu.
Tarehe akisafiri tarehe
Tunakubaliana
Swala liko hivi.
16.
Simba achezi mechi Gaborone kwa sababu ndege zimejaa.
Akisafiri tarehe 16 ndege zimejaa hata enda.
Mmemaliza? Mmemaliza?
Simba hawezi kusafiri.
Yaani tarehe 16.
Waambie.
Ninachosema hivi, jiografia ya usafiri wa ndege ni tofauti usafiri wa basi.
Hakuna anayekukatalia.
Tulieni basi nitoe mimi elimu.
Sawa.
Tulieni mimi nitoe elimu.
Ndio.
Na nikasema jiografia ya usafiri, unapotaka kwenda Gaborone kwa maana ya Botswana, kuna system mbili, aidha kutumia Ethiopia au kutumia South Africa.
Ndio.
Hizo sehemu zote ukitaka kusafiri lazima utumie, wataalamu wanasema kuna kitu kinaitwa transit.
Ndio.
Ndio?
Sawa, unapandisha ndege, yaani hapo
Tunakubaliana hivyo?
Ndio.
unapandisha ndege.
Kwa hiyo unapokwenda kwenye transit, unapokwenda kuweka oda ya ndege, nahitaji kusafiri tarehe 17 kwenye South Air, wanaweza kuambia tarehe 17 ndege haipo, imeshajaa. Ukaenda Ethiopia, Ethiopia akwambia tarehe 17 ndege haipo, tumebakia nafasi ngapi? Mbili. Tulia basi, tulieni nyinyi mtatulia kwa Kisugu hapa.
Kuna ndege za kuunga.
Sawa? Ah, tutakuja na ndege za kukodi
Ngoja basi.
Ngoja mpaka malize,
sasa.
Nyamaza, twende taratibu, Twende.
Twende.
Kwa hiyo mimi nachosema, nawapongeza sana management ya Simba.
Sawa.
Simba tarehe 16 anahitajika acheze kwenye ngao ya jamii. Tarehe 20 Simba huyu anahitajika kwenda kucheza Champion League. Na nikasema kwa utafiti uliopo, Gaborone ya Botswana ile mechi wameihamisha kutoka Gaborone Botswana wamepeleka Francistown, ni mji wa pili kwa ukubwa pale Botswana. Kuna kilomita zaidi ya 800. Na nikasema kwamba unaposema tarehe 16 ile mechi inachezwa, maana yake saa 11 kitaalamu ile mechi unaipeleka tarehe 10 na ngapi? 17. Tarehe 17 mpaka Simba anasafiri, anakwenda Francis, anatumia siku ngapi kwenda kucheza mechi?
Atumii siku. Anatumia ni masaa.
Mangapi?
Almost kama masaa kama matano.
Masaa 5. Hapa anaondoka na ndege saa ngapi?
Jumla masaa 8 mpaka kufika Francis, masaa 8.
Masaa 8 anatokea wapi? Wakati kutoka Tanzania, ngoja.
Mpaka kufika mji wa mchezo.
Mpaka mji wa kufika.
Mji wa mchezo, sio
Mpaka mji wa masaa 8.
Hapo mpaka mji wa mchezo sio nchi.
nchi. Nchi masaa 4.
Nchi ni masaa 5.
Kutoka hilo sasa,
Mpaka mji wa
Nchi ni masaa
kutoka hilo
mchezo masaa 8.
5.
maana yake
Na ndio maana nikasema ninaendelea tena kuwapongeza sana management ya Simba na watu makini.
Kwa hiyo maana Yanga yacheze.
Na tulia basi kwanza, tulia basi.
tuache tulimaliza ndio kwenye
Wewe umeuliza swali la nani? Wewe umeuliza swali la nani?
Na Simba.
Sasa unijibie vipi Yanga hiyo?
Yanga na Simba wanacheza siku moja tarehe 16.
Na hii watazamaji leo kuna kitu wanajifunza, waandishi wanabishana, waulizi.
Sikiliza.
Tulia, tulia, ngoja, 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 tulieni basi.
Sikiliza Mkoi.
Tulieni basi.
Mechi ngoja.
Tulieni, no, ngoja, ngoja, ngoja.
Hatukuwa tudanganye watu, hatukuwa tudanganye watu
Sidanganye watu.
Ngoja, ngoja, ngoja basi.
tunajua.
Mechi tarehe 16 ni nani na
Ngoja basi.
Wewe pia wewe umepanda na ndege kwenda,
nani? Ngoja, taratibu basi.
Ngoja basi. Oh.
wewe ndege umepanda kwenda Ivory Coast tu kwa ajili ya taifa, usiseme udanganye watu.
Mechi ngoja, isike, ngoja, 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 ngoja. Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
16 na nani? Yanga na Simba.
Ni ngoja tujibu. Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Tarehe 16 ngao ya
Ngao jamii.
Ngao jamii
jamii kwa ratiba ya chama cha mpira wa miguu kupitia bodi ya ligi ni Simba na Yanga.
na Yanga. Mechi za kimataifa kwa maana ya Champions League wanacheza nani na nani kutokea Tanzania? Yani timu ambazo zinaenda kuwakilisha mataifa ni nani na nani?
Simba anakwenda kuwakilisha Botswana tarehe 20.
Young Africans.
Yanga anakwenda Angola tarehe 21.
Maana wote wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa nini Yanga yeye akubali kucheza mechi ikiwa Simba yeye hataki kucheza mechi?
Hiyo swali zuri. Kila mmoja anauchukulia umuhimu mashindano aliyokuwa mbele yake. Sikizeni majibu hayo sasa. Sikizeni majibu hayo.
Wewe ongea na kusikiliza huko.
Sikizeni majibu hayo. Kila mmoja inategemea namna gani anachukulia uzito wa mechi yake. Na ndio maana hata